Hongera sana Kwisa.
Shukran sana, nashukuru sana sana sana.
Of course watu watakuwa wameiona hii before, haikuanza leo. Nadhani ilianza kwenye auditions, ikaanza kwenye mchakato na tulikuwa tukiona baadhi ya moments ulikuwa ukishare pia ya kile ambacho kilikuwa kinafanyika.
Yes. Yes.
How excited you are kufikia siku ya leo na mpaka jambo limekamilika kila mtu kuweza kulifahamu?
Well, I am very excited. Yani nina furaha ya ajabu sana kwa sababu kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba jambo ambalo tumelisubiri kwa zaidi ya mwaka mzima limekuwa, na niwashukuru sana pia Clouds kwa kuamini hawa vijana wapya ambao kupitia pia support yao na nguvu yao tumeweza kuwapata. So na wamewapa hii platform, wamewafungulia dunia. Naamini kwamba kuna vitu vingi sana watu wavitegemee kwenye TV zao. A lot.
Of course nikupe pia hongera kwa sababu sio mara ya kwanza kufanya hili, kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye kwenye nafasi yako kile ambacho uko nacho unajaribu kushare na wengine. Of course hiki ni kitu ambacho umebarikiwa. Baada ya kuona hawa vijana ambao uko nao na ukaweza kufanya kile ambacho mmekifanya, unaiona wapi sasa nafasi yao?
Well, nafasi yao naiona mbali. Naiona mbali because wako eager sana. Hawa vijana wamevumilia kwa zaidi ya mwaka mzima. Walifanya auditions mwaka jana mwezi wa 5, wanakuja kuzinduliwa mwaka huu mwezi wa 6. So ni mwaka mmoja na mwezi mmoja. Na waona mbali kwa sababu kwenye kazi kama hizi uvumilivu, nidhamu ni kitu cha msingi sana. Ni wao tu jitihada zao na kuto kukata tamaa na kutokuwa pia na tamaa ndio itawafikisha mbali.
Mbali na hawa ambao wamechaguliwa leo, pengine kuna ambao walishafikia hatua ambazo ukasema kabisa hawa tunaweza kwenda nao, lakini baada ya kuona namna gani vipi ukaamua uweze kuwaweka pembeni.
Well, yeah, mbali ya hawa, yeah, kuna kama wawili hivi ambao tuliwapunguza baada ya kuona kwamba tutasumbuana. Na kwenye kusumbuana ni kwenye masuala tu madogo madogo ya kuwa na ya kukosa nidhamu, jeuri ambazo hazina sababu, watu wanatumia mida yao, watu wanatumia pesa zao kujaribu kukukuza na sanaa yako. Kwa hiyo unapoonekana kwamba you don't appreciate that, inakuwa ni shida. Yeah, so unaamua tu kuachana na wewe. Yeah.
Kwisa unapewa heshima kubwa sana na Clouds, na kama wao ni walezi ambao wamekulea mpaka sasa hivi unaendelea kufanya vitu vikubwa. Nafasi ambayo umepewa ya kuweza kushiriki kwenye vipindi kupitia taasisi ya Clouds Media ni kubwa sana. Unaweza ukaongea nini kupitia Clouds kwa kile ambacho wanakifanya kwako?
Honestly, niwe tu mkweli, na nitakuwa mbinafsi kidogo. Nimshukuru sana mkurugenzi wa Clouds anaitwa Sheba Kusaga, kwa sababu yeye ni miongoni mwa wakurugenzi wengine ambao yeye amekuwa very supportive kwangu na amekuwa akiamini kwamba no, kuna kitu, kuna kitu, kuna kitu, kuna kitu. Nimekosea na nirekebisha, ninataka kitu nikifanikishe, ananisaidia kukifanikisha kwa sababu anaona kwamba kuna jambo linaweza likafanyika. Na ni kwa sababu hivi vipindi mnavyoviona hapa vimeshatengenezaga pesa nzuri tu kupitia Clouds. Kwa hiyo kwa nini visipewe nafasi nyingine? Na nadhani ndio maana haya yote yametokea leo. Kwa hiyo nishukuru yeye, nimshukuru CEO wa Clouds, niwashukuru mabosi wote wa Clouds, wa radio, wa TV. This is big. Niwashukuru wafanyakazi wenzangu wa Clouds, wanafamilia wenzangu, you understand? Yeah, hivyo. Yani it's for, yani kwa, it's ni teamwork. Kwa it's big time. For me it's just big time.
Nimependa pia wakati ambapo inafanyika documentary yako, nimepata kitu kipya kabisa kuhusiana na jina ambalo unalitumia kwenye kampuni yako. Ni jina ambalo pia limekuwa inspired kutoka kwa mama yako mzazi ambaye sasa hivi ni marehemu. Pengine labda angekuwepo mpaka hivi sasa. How do you feel siku kama hii mama angekuwepo hapa, and una lipi la kusema?
Yani angekuwa very proud, very proud. Kwa vyovyote vile ambavyo ingekuwa leo, kama siku ingekuwa ni yani kama kuna vitu vingetokea tofauti, kama tusingepatia 100%, ange still bado angekuwa proud kwa sababu I mean, alikuwa anajua jitihada zangu, lakini hajawahi kula matunda ya jitihada zangu kwa ukubwa, so angekuwa proud sana. And I'm sure popote alipo she's very proud.
La Kusa nani Kwisa, kwanza hongera sana kwa ulichokifanya, na kingine ambacho naweza nikauliza, sababu tunapoona unashika watangazaji wengine, watu wanaanza kuwa na wasiwasi kwamba sasa Kwisa vipi, anakwenda wapi? Anakwenda kupotea kwenye screen, kwamba anaanza kuwatengeneza leo watanguliza.
Unajua watu hawaelewi kitu kimoja. Kupeana nafasi ni, I mean, inakufanya unazidi kukua. Because mimi nikisimama hapa nishasemaga kwamba Media zote Tanzania kuna mtu ambaye mimi nimemtoa kwenye huu usaili wangu. Media zote zinalea kijana wangu. Umeelewa? I feel proud and I feel kwamba ndo nazidi kukua kwa namna hiyo, kwa sababu unapokuwa unashindwa kugawa nini tuseme ile ulichopewa na Mwenyezi Mungu, unashindwa kushare na watu wengine. Kuna watu wapo wanasubiri tu kushikwa mikono. Kama unashindwa kufanya hivyo, usitegemee kwamba ndio utakuwa hapo forever. Bora uwashike wengine mikono ili siku na wewe pia kidogo ukianguka au ukionekana umefubaa fubaa, hao hao ndo watakuinua. Ndio maana watu wasishangae kwamba kwa nini Kwisa bado watakuwa yupo hapa. Inawezekana siwe hapa, lakini sitokuwa hapa. Umeona? It's because nina watu ambao wananisupport. Yaani vijana wenzangu tu na vijana wangu ambao wananisupport. Yeah.
Nikushukuru sana, pengine labda uongeza kupumzika siku leo kwa sababu najua uko happy sana.
Yeah. Nashukuru sana pia. Thank you.